Kwingineko ni kwamba mahakama ya rufaa imebatilisha uamuzi wa mahakama kuu uliositisha mahojiano ya kumsaka jaji mkuu katika shughuli iliyoendeshwa na tume ya mahakama nchini JSC. Majaji wa mahakama kuu Anthony Mrima, Reuben Nyakundi na Wilfred Okwany walikuwa wameruhusu tume ya JSC kuendelea na mahojiano ya jaji mkuu, ila wakaamuru tume hiyo kutoendelea na zoezi la kubaini ni nani bora kati ya watu 10 waliohojiwa kwa nafasi ya jaji mkuu. Tume hiyo sasa inaweza kuendelea na zoezi la kumsaka jaji wa mahakama ya upeo baada ya zoezi hilo lililofaa kuanza jana kusitishwa na mahakama pia. Wakati huo huo, baadhi ya mawakili wanaitaka tume hiyo ya JSC kuweka wazi alama za kila mmoja kwa 10 hao waliohojiwa kwa nafasi ya jaji mkuu. Tukiachana na hayo, mtazamaji, mbunge wa Mvita